Nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli sikulala, nilichelewa kulala nikisubiri hii ngoma ya Harmonize na Rayvanny, lakini nilichokiona humu ndani ni kwamba hamna kitu kabisa. Du. Johnny kutoka Mwanza anasema kwamba hii ngoma haina mbele wala nyuma, ni ngoma ambayo yani kelele nyingi humu ndani. Du. Nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Badest. Badest anasema kwamba naona vijana mmeamua kutoa nyimbo za watu. Jamani, huyu Badest ni mwanamuziki, anasema kwamba vijana wameamua kutoa nyimbo za watu. Sasa sijui anamaanisha nini. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa JS anasema kwamba kiukweli Rayvanny amefunikwa, amefunikwa kweli kweli, yani amefichwa na Harmonize kwenye hii ngoma, japo Rayvanny ndiye mwenye ngoma mwenyewe, lakini amemezwa.
Huo ni uongo.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTV Tanzania.
E bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa, nikimaanisha kwamba tulichokuwa tukisubiri tayari kabisa kimeshatoka. Ni hiyo ngoma ya mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Bwana, goma linaitwa Sensema, ni goma la kuserebuka kwelikweli. Goma la miondoko ya taratibu na serebuka ni na nini au sio? Sasa nadhani kila mtu ameipata na ameiona na kuisikiliza hiyo ngoma ya Sensema ya mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize bwana, au sio? Lakini pia namna Rayvanny Vanny Boy Chui alivyopita humo ndani bwana, mwamba kapita kinyakyusa kabisa humo ndani, anasema kwamba hakunaga mwaisa mshamba. Huyo ni Rayvanny Vanny Boy Chui. Lakini pia Harmonize anasema kwamba Konde Boy amedondoka kwa Posh Queen. Hivyo ni vipande ambavyo vimesikika ama vimeimbwa humo ndani kwenye ngoma ya Sensema ya Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize. Sasa baada ya hii ngoma kutoka bwana, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila shabiki anazungumza ya kwake. Wengine wanasema kwamba bwana, hii ngoma imekopiwa. Wengine wanasema kwamba hii ngoma haina mbele wala nyuma, ni ngoma ambayo yani ngoma kama kelele nyingi sijui na nini. Ni maoni ambayo yanazidi kutolewa kweli kweli, maoni yanazidi kutolewa baada ya hii ngoma kutoka, au sio? Lakini pia Johnny kutoka Mwanza anasema kwamba hii ngoma haina mbele wala nyuma, ni ngoma ambayo yani kelele nyingi humu ndani. Du. Nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Badest. Badest anasema kwamba naona vijana mmeamua kutoa nyimbo za watu. Jamani, huyu Badest ni mwanamuziki, anasema kwamba vijana wameamua kutoa nyimbo za watu. Sasa sijui anamaanisha nini. Je, ni nyimbo yake ama imekaaje hii? Kwa sababu Badest hajafafanua vizuri baada ya kuwakosoa ama kuwachana Harmonize na Rayvanny kwamba wameachia nyimbo ya watu. Hajasema kwamba ni nyimbo yake, ila akasema kwamba ni nyimbo ya watu. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aisha, anasema kwamba kiukweli nimempenda mwanamuziki Harmonize namna alivyokiwasha humu ndani kwenye ngoma ya Sensema hiyo. Harmonize amepita humu ndani kama Chris Brown, au sio? Namna alivyovuta sauti yake, namna alivyo pita pita humu ndani kinyamwezi nini, amekoa kidogo nini, si unajua tena zile swaga za mwanamuziki Harmonize bwana. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa KT. KT anasema kwamba yuko maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli nimependa namna Rayvanny Vanny Boy Chui huyo kijana kutoka huko Mbeya.
kwa kufanya kazi ama kumshirikisha mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kwa sababu hii ngoma asingekaa Harmonize, yani angekaa mtu mwingine isingekwenda kabisa, lakini amekaa ndani Harmonize, basi hii ngoma ni lazima itavunja rekodi na itapindua ngoma zote ambazo zilitoka siku za hivi karibuni. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Mwaisa Mtumbadi. Huyu anasema kwamba yuko maeneo fulani hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania. Anasema kwamba kiukweli nilikuwa nikisubiri kweli kweli na nilikuwa nikitamani kweli kweli nione siku moja Harmonize na Rayvanny wana meet once again na kuandaa kitu kizuri kama hiki ambacho wamekifanya. Kumbuka kwamba vijana hawa bwana wamenolewa kwenye game ya mziki na bosi wao bwana Diamond Platnumz Simba baba lao, wote walikuwa pale, na sasa vijana wameamua kung'atuka mikononi mwa maharamia. Sasa wameamua kusimama wao kama wao, yani Harmonize kivyake, lakini pia Rayvanny kivyake. Siku zote bwana, huwezi kuwa chini ya mtu miaka yote. Kuna muda lazima ufanye mambo yako kivyako ili kutengeneza familia yako na harakati nyingine ili kusaidia familia yako mwenyewe. Huwezi kuwa chini ya mtu miaka yote, yani kutawaliwa miaka yote, kitu ambacho sio kizuri kwenye maisha. Lakini pia Harmonize anasema kwamba siku ya kwanza alivyopata simu ya Rayvanny kwamba bwana, natamani tufanye jambo hili, basi Harmonize anasema kwamba nilifurahi kweli kweli, yani nilijisikia vyema kweli kweli kupata simu ya Rayvanny. Anasema kwamba nilijisikia vizuri, yani nilifurahi kweli kweli kusikia ama kupata simu ya Rayvanny na kuniambia kwamba lazima tufanye kitu ambacho kitapendeza kweli kweli kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya jamaa moja anasema kwamba sitaki kutaja jina langu, lakini sijui nisemaje hapa. Mwamba anasema kwamba hivi Diamond anaweza akawa yupo kwenye hali gani baada ya kuona hili goma la Sensema la mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa nani? Anaitwa JS. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa JS anasema kwamba kiukweli Rayvanny amefunikwa kweli kweli, yani amefichwa na Harmonize kwenye hii ngoma, japo Rayvanny ndiye mwenye ngoma mwenyewe, lakini amemezwa kama hivyo hivyo. Mambo yanazidi kuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini pia nimeona kuna klipu ambazo zinasambaa mtandaoni zikionyesha klipu ya hii ngoma ya Rayvanny na Harmonize ya Sensema, lakini pia imeambatana ama imeambatanishwa na ngoma ya Hakuna Matata ya mwanamuziki Marioo. Mle ndani kuna namna fulani vyombo vinavyopigwa ukilinganisha na Sensema ya Rayvanny na Harmonize na hii Hakuna Matata, unaona namna vyombo kama vinafanana hivi. Sasa wanasema kwamba hii ngoma imekopiwa kwa Hakuna Matata ama kwenye ngoma ya Hakuna Matata ya mwanamuziki Marioo. Maoni yanazidi kutolewa, lakini Rayvanny baada ya kuona malalamiko hayo, Rayvanny hajasema chochote wala kumjibu Baddest kwa comment ambayo ameiandika pale. Lakini pia mwanamuziki Harmonize Konde Boy hajasema chochote baada ya haya malalamiko ambayo yanaendelea kutolewa ama kumiminika kwenye mitandao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli hii ngoma ni vyema Rayvanny asingeachia kabisa, kwa sababu ni ngoma ambayo yani sijui nisemaje, ngoja niache hiyo comment. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli sikulala, nilichelewa kulala nikisubiri hii ngoma ya Harmonize na Rayvanny, lakini nilichokiona humu ndani ni kwamba hamna kitu kabisa. Du. Maoni ni mengi, lakini pia kuna jamaa huyu hapa anaitwa Cisco.
Cisco anasema kwamba yupo Iringa, anasema kwamba kiukweli hii ngoma ya Sensema haiwezi kufika hata robo ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz Asake wa Tandale, kwamba Komasava haiwezi kutetemeshwa na hii ngoma ya Sensema ya Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona pale Rayvanny anasema kwamba Konde Boy jeshi, Konde Boy ni noma, na ndio maana nimeamua nifanye naye kazi kwenye hii ngoma ya Sensema. Nadhani mashabiki mmeona namna Harmonize alivyopita humu ndani, alivyonyoosha. Ngoja hapa kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Blood Key, anaitwa Blood Key kutoka Singida. Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize amemfunika, yani amemkimbiza kweli kweli, amemficha kweli kweli mwanamuziki Rayvanny mwenyewe Vanny Boy mwenye ngoma yake ya Sensema, au sio? Kwamba Rayvanny amefunikwa kwenye hii ngoma. Mambo ni mazito mtazamaji. Lakini pia naona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie, anasema kwamba kiukweli Harmonize ameibeba ngoma kuliko mwenye ngoma mwenyewe ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, kwamba Harmonize amekimbiza kweli kweli, unyamwezi mwingi kweli kweli humo ndani. Rayvanny amefichwa kama muhogo. Da, mambo ni mazito. Lakini pia Harmonize aliandika pale jana, anasema kwamba nimefurahi kweli kweli kufanya kazi na mwanamuziki ambaye niliachana naye miaka mingi kweli kweli na hatujawahi kuingia studio. Na tuliingia studio miaka mingi imepita tangu enzi zile za goma letu la Paranawe, goma ambalo Rayvanny alionyesha unyamwezi kweli kweli mle ndani, goma la Paranawe, goma la mwanamuziki Harmonize. Unyamwezi mwingi mle ndani kwenye goma la Paranawe, goma la Harmonize ambalo alifanya na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui. Au sio? Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini bwana, umeonaje goma hilo la mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize?
PTVTanzania.